Nashukuru sana mandemwani, wapenzi walisikilizaji walikipindi la nini online Get to know, get to know.
Get to know.
Inaitwaje?
Get to know.
Waveji sana mandemwani, get you know. Amudaipo kwenye show mandemwani, mtangazaji wako ni mimi mwenyewe. Masanja mu Afrika mandemwani, AKK KA mkandamizaji mandemwani, waveji sana mandemwani. Bado hujasema na utasema, yaani mpaka useme. Wavije sana mandemwani, usisahau kusubscribe mandemwani, get you know. Oi, kama kawaida subscribe hapo. Wasema neno langu nakubali kila man fresh and baridi yani kila safi yani. Aya, tuna subscribe nakubali mwanangu ni fresh yani. Bado hujasema na utasema, yaani mpaka useme.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohammed na hii ni In The Box Get 2Know. Kama mjiunga mara kwanza, usahau subscribe, ku like na comment, utakuwa umetisha. Maana nipo maeneo ya viwanja vya Ngarenaro ambalo kuna tamasha linaendelea pala Safari Lager Cup. Niko na kiongozi Baba Twins, mambo vipi?
Bana fresh bro, za kwako?
Salama kwema?
Da, Mungu yu mwema kaka, sijui wewe.
Salama, karibu Arusha.
Asante sana, asante sana. Japokuwa mvua changamoto, lakini tunashukuru Mungu kaka.
Bwana, nimeona unaiga sauti za watu maarufu mbalimbali.
Ndio bro.
Hii kipaji kilikuwaje, ulianzaje sasa ukiwa mkubwa au ni udogoni?
Da, bwana kipaji hata mwenyewe sielewi kwa sababu nakumbuka first time niko shule ya msingi. Kuna kampuni fulani kujaga kipindi kile cha maziwa ya Nido yale. Unaambiwa unywe afu yatoke kwa umu. Sasa kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa Jose, mtoro sana shuleni, ila akisikia kuna matamasha lazima atembee shule. Yule jamaa alipokuja wakasema watu nani mwenye kipaji? Jose akaenda. Akaiza sauti moja ile, si nilikwambia nyamaza kulia. Yule asa nikapenda sana alichokifanya yule mshikaji. Nikamwambia mimi nimependa alichokifanya, ambaye mwenyewe talent tu kama fresh. Lakini kipindi kile the comedy ndio inaanza anza ile. EATV inaanza. Masanja nilikuwa napenda sana kufanya. Alafu sasa ajabu nilikuwa nikimsikia mshikaji hapo nikifanya, mbona kama unaongea kama Masanja? Waveje sana mwanamani ama Masanja mkandamizaji. Ya ndo mwanangu mbona kama Masanja mwenyewe? Ya namshukuru Mungu ni kipaji ambacho amenijalia.
Ulianza kwa upande wa Masanja, vipi na kwa upande wa wachekeshaji wengine ilikuwaje ukajua kama unajua na kuigiza nao wengine?
Baada ya watu waliponiambia kwamba na Masanja nampatia, nikasema ngoja nijaribu na watu wengine. Na nikiwa nikijaribu nafanya poa. Watu mwanangu una kipaji cha kuigiza sauti. Lakini nilishindwa kufanya mara kwa mara kwa sababu niko na mimi ndoto zangu zipo kwenye mpira. Kwa hiyo sikuingia sana kwenye sauti. Ya. Na ndio maana kwa sababu mimi kabla huko niko na mpira, niko dancer. Kwa hiyo niko na dance, muda mwingine nasikia sauti. Ndio hivyo Mungu ajalie. Sio unajua bro. Kaka.
Okay, tufanye challenge moja hapa. Nitakuuliza maswali moja, utanijibu sauti ya mchekeshaji ambaye atakaye kuja kichwani. Bana, baada ya hii Safari Lager ya leo, mnaenda mkoa gani?
Hapa tunaelekea
Unijibu kwa sauti ya mchekeshaji yoyote au mtu yoyote.
wewe. Kwanza mimi na Bwakila tutakuwa anacheka. Mimi na Bwakila tutakuwa wapi? Jamani, wewe kudesi bana wewe. Tunaelekea Mwanza. Mwanza. Mama we. Kituo kinachofuata Mwanza. Bariki bwana we.
Naam, hebu igiza kwa namna yoyote tu sauti ya Masanja.
Nashukuru sana mandemwani, wapenzi walisikilizaji walikipindi la nini online Get to know, get to know.
Get to know.
Inaitwaje?
Get to know.
Waveji sana mandemwani, get you know. Amudaipo kwenye show mandemwani, mtangazaji wako ni mimi mwenyewe. Masanja mu Afrika mandemwani, AKK KA mkandamizaji mandemwani, waveji sana mandemwani.
Okay, sauti ya mwingine.
Na kwa bahati mbaya sauti yangu imekauka. Ya imekauka, lakini tungefanya zaidi na zaidi na zaidi.
Pole sana. Bwana, shukrani sana. Kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki zako wa Arusha wanaokutazama?
Asante sana kaka. Mimi nawapenda sana. Na Mungu ni mwema sana. Nachoambia kwamba tuishi kwa upendo kwa sababu kesho ni kitendawili. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa kusupatiana kwa sababu hakuna jua kesho. Majivuno, majigambo, haya mati katika dunia. Dunia ni njia kwa sababu watu walikuwa kwenye hela zao tumewafikia. Kwa nini mimi na tusipendane? Tuishi kwa upendo kwa sababu kesho ni kitendawili. Ni hayo tu bro.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment, tutakuwa umesha mpaka next time. I'm out. Ciao.